Hujambo mtazamaji wa Reach Out Mtaani na karibu katika kipindi pendwa kabisa unachokienzi cha Reach Out Mtaani. Usio kwamba hii leo tuko ndani ya Old Town hapa Mombasani, ambapo ubavuni hapa niko na mrembo ama warembo fulani ambao tutakuwa tunazungumza nao hii leo. So ka stand by kusikia mengi, usisahau kwamba una support, don't punish, harm reduction saves lives, Reach Out cares, mtu wangu, au sio? Mambo vipi?
Mambo poa.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Flo,
Eh.
recovering addict. Ndo nimetoboa safari yangu ya recovering.
Au sio?
Ningependa kuwashauri wasichana wenzangu ama wamama wenzangu wale waliokuwa hapo nje.
Mhm. Mm.
Hakuna kipya chini ya jua na hakuna kisichowezekana.
Mm. Mm.
Manake safari ya recovering sio ndogo na pia si kubwa vile, ni kuamua na kubadilisha maisha.
Mhm. Mhm.
Manake hakuna kitu ambacho hakiwezekani, ni kuamua.
Au sio? Mm.
Na watu wengi wanachukulia rehabilitation ni ya watu wasiojielewa, wendawazimu, lakini sio hivyo.
Mhm.
Mimi nimekuwa mmoja katika safari ya rehabilitation na ni mahali ambako tunapata mafunzo ya madhara ya madawa ya kulevya, na ukijikubali inakuwa ni rahisi, hautaona kama ni ngumu.
Mm. Mm. Mhm. Au sio? Labda tu Florence, ujaribu kutueleza kidogo nyuma, turudi nyuma kidogo, au tuambie safari ya mihadarati ilikuwa kuwaje ukajipata ndani? Eh?
Safari ya mihadarati safari nyingine ngumu sana, hasa ni kama utumwa.
Ehe. Mhm. Mm.
Manake jambo la kwanza unapoteza afya yako, unapoteza wanaokujali, uaminifu pia inakuwa hakuna, inakuwa yani haujielewi, kukiwa ni asubuhi, kukiwa ni jioni, hakuna vile unaweza kujihandle kama mwanamke.
Mm. Mhm.
Wewe utachukulia tu siku ziko, wewe unajiona uko sawa, lakini wale wako kando yako wanaona hauko sawa. Na pia mapenzi yanachangia sana mtu kuingia katika mihadharati.
Okay. So hiyo ni kusema kwamba labda mapenzi ndo alichangia wewe kujiingiza katika utumizi wa mihadarati, na ilikuwa vipi?
Mi chanzo cha kuingilia mihadharati ni kwa sababu ya mapenzi.
Mhm. Yes.
Nilikuwa nampenda sana babake mtoto wangu, ambao chochote alichokuwa ananiambia nifanye, ningefanya.
Mm. Mhm.
Sasa nilijikuta nimeanza kuvuta bangi kwa sababu anavuta kidogo kidogo, kaanza kuvuta unga, lakini alipojua kuwa sasa unga ushanivaa, akawa hana haja na mimi tena, maanake anajua life yangu ashaivuruga.
Mm. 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 Mm.
Na ndio ikawa more than 15 years nimekuwa katika maisha ya kuteseka na madawa, haujali kuhusu mtoto, hujali kuhusu wale kwa karibu yako, ambao pia ningependa kuwashauri wasichana wenzangu ama wanawake wenzangu, hata kama unampenda mtu kiasi gani, usifikie mahali utafanya kitu yenye itaku affect kumridhisha yeye.
Mm. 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 Mhm.
Maybe anaweza kuwa Mungu hakukupangia ndo riziki yako, lakini wewe una force kwa vitu kama hizo mihadarati ili uwe karibu na yeye, lakini the end of the day atakuacha katika jua kali na itakuwa huna msaidizi, na yeye ataendelea na maisha yake.
Mm. Mm. Au sio? So labda utueleze kidogo, sio kama vile umetangulia kusema kwamba ni kama uliachwa na mtoto. Maisha ya utumizi wa mihadarati katika hiyo safari yote ilikuwaje pamoja wewe na mtoto?
Yalikuwa magumu sana, manake ile pesa ninayopata ni kidogo, nataka nitumie kwa uraibu, mtoto anataka kuvaa, anataka kula, lakini unakuta unaweka uraibu mbele, alafu ndo mtoto baadaye, ambao unakuta yani ni kitu inauma na ni pain, lakini sasa kabla ujielewe na upate kujinasua, inataka pia uwe na roho na uwe na ujasiri.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Maanake bila hivyo ndo utakuta umetupa mtoto, familia imekutupa, marafiki wamekutupa.
Mm.
Ndo pale hata mtu anaamua kufanya hata mada, na ni si kwa kupenda kwake, maanake akiangalia tayari umeharibiwa usichana wako, ushazalishwa, umeachwa hivyo bila makao, mtoto anataka kumuona babake, hakuna vile Unaweza ukamuonesha babako ndio yule kulingana na ile hali ambao yuko.
Oh. Mm. Mm. Yuko. Okay.
Inakuwa sasa mnapishana, inakuwa ule mtoto sasa ni mtu wa kuishi na yeye maeneo sehemu za mihadharati.
Na sasa mtoto anaishi wapi?
Kwa sasa mtoto yuko na dadangu.
Okay. Anaendelea vizuri kabisa.
Anaendelea vizuri, nashukuru.
So tuambie sasa, kupitia hizo madhila na dhiki zote katika utumizi wa mihadarati ambao uliweza kupitia, ilifika muda gani mpaka ukaamua sasa wacha nitafute usaidizi? Ulikuwa umefikia wapi?
Ilikuwa imefikia mahali nimechoka surely na maisha. Kiasi ya kuwa pia unatamani kujitoa uhai, ujioni na thamani yoyote. Hakuna mwenye anakuamini, hakuna mwenye anakusikiza, hakuna mtu mwenye anaweza kukupea kazi. Inabidi unaingilia mpaka kazi kama ni ya kujiuza. Na unakuta wengi pia wanakutumia vibaya kwa sababu wanajua wataka hiyo pesa uende ukatumie kwa mihadharati.
Kwa mihadarati. Yeah.
Sasa ilifika mahali pia nikijiangalia afya yangu, nikiangalia siwezi maintain mtoto wangu, nikaona imenifikisha mwisho. Na that's why nikaamua niende rehab nipate usaidizi.
Unaweza izungumziaje safari ya mihadarati? Kwa sababu mimi nikipiga jicho langu nyuma kidogo ni kwamba kuna siku niliwahi kukufanyia interview kama hii ukiwa umetoka rehab, na hiyo siku ulikuwa na dada fulani hivi. Anaitwa nani?
Karo.
Karo. Sahii Karo yuko wapi?
Kwa sasa ni marehemu.
Karo sahii ni marehemu. Mtazamaji, ni kama ulivyosikia kwamba huyu Florence safari yake ya utumizi wa mihadarati, na pia ikafikia mahali siku moja aliamua kujinasua na akiwa na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Karo, si ndio? Ambao Karo hivi sasa, mtazamaji, ni kwamba hatuko naye kutokamana na utumizi wa mihadarati ama janga hili la utumizi wa mihadarati. Mtazamaji, kama uko pale na unatusikiliza na unatuangalia, tafadhali tutoe heshima, dakika moja, heshima ya Karo ambaye alituacha kupitia janga la mihadarati, ambao hapa ni mwenzake huyu ambaye anajulikana kama Florence, ambaye yeye aliamua tena kurudi kwa rehab kwa sababu pia yeye ilifikia muda akajiingiza tena katika utumizi wa mihadarati, lakini akapata usaidizi akarudi tena rehab, na sahihi tuko hapa pamoja na yeye. Kaa standby, zidi kutegea tukujuze mengi, usio kwamba unategea Reach Out Mtaani.
Kwangu mimi kuna party kwa sababu ni siku yangu leo yenye nimemaliza hiyo safari yangu ndefu ya recovery ambako nilikuwa Miritini rehabilitation na saizi niko nje kupambana sasa na maisha, sasa kupambana sasa na hiyo recovery.
Katika mpango huu mzima, hivi sasa umetoka wapi na umekaa huko kwa muda gani?
Sasa nimetoka Miritini Treatment and Rehabilitation Center. Nimemaliza miezi 3. Nimefanya program yangu. Nimejua madhara ya madawa ya kulevya. Manake ni second time yangu. First time sikutilia maanani hayo masomo. Na nimekuja nikaona kutoyatilia maanani pia inachangia zaidi mtu kurelapse. Kwa sasa nimeyatilia maanani na nina imani nitayafanyia kazi.
Florence, nakumbuka last time tukizungumza nikakuuliza ni njia gani ambazo utazifanya kuhakikisha kwamba hurudi tena katika utumizi wa mihadarati. So labda saa hii tayari kwa sababu ulikuwa umejinasua na ukarudia na saa hii tena umejinasua. Je, saa hii utafanya nini kuhakikisha kwamba sasa haurudi tena kupitia ile funzo ulilojifunza hapo mwanzo?
Jambo la kwanza, jaribu si kuwatenga, kuepukana na marafiki, kuepukana na hizo sehemu ambao sehemu katika recovery tunaambiwa tuepukane na vitu zinaitwa PPT, people, place and things, ambao kwa sasa hii nitajaribu sana kuzifanyia kazi na pia nisikae idle.
So saa hii mimi kama kijana mdogo ningependa kukuambia kwamba safari ya utumizi wa mihadarati ama recovery journey ni yako, si ndio? Kwa hivyo usikubali mtu yoyote awe kikwazo ama kufanya ukafanya maamuzi ambayo si sawa.
Si ndio? So tukimalizia tu kabisa, tunajua kwamba hivi sasa umeshatoka rehab na unajitayarisha kwenda nyumbani, na labda sasa unafikia wapi? Kwa sababu ni lazima sasa tuhakikishe sahii hauendi tena kule, sahii utakuwa unaenda wapi?
Sasa sijapanga naenda wapi, lakini nataka kuanza maisha yangu mapya ambao sijajua mpaka sasa nitaanzia wapi, lakini nitajitahidi. Nitajitahidi.
So unamwambiaje? Nakumbuka najua ushazungumza hili mwanzo, lakini kumalizia kabisa, unamwambiaje msichana ama hata mwanaume pale ambaye amejiingiza katika janga hili la utumizi wa mihadarati, unamshauri vipi kulingana na hatua yako wewe?
Mimi namshauri awe na imani, manake hakuna kisichowezekana. Na asingoje mihadarati kamfikisha penye mimi ilinifikisha. Manake it's a long story and painful. Sasa ningewashauri wale wako hapo nje, basi ngoje ifike hiyo point. Manake the more siku zinaenda pia maisha inazidi kuwa ngumu. Sasa ningewashauri watafute washauri ama sponsors ambao watapata kuwasaidia ili wapate kwenda rehabilitation ama kutumia methadone wapate kujinasua na mapema.
Au sio? Mtazamaji, ni kama vile ulivyosikia, anaitwa Dada Florence ambaye hivi leo ameweza kutoka rehab na yuko hapa akiwa amemaliza programu yake ya miezi 3. Na safari yake ni kama alivyosema kwamba ni miaka 15 amekuwa mtumizi wa mihadarati, lakini mwisho wa siku amejinasua na ni kama ulivyomuona amenawiri, mtoto kapendeza. So inawezekana unaweza kuwa uko pale nje umejiingiza katika utumizi wa mihadarati, lakini hauna otherwise. Reach Out Center Trust inajibu. Fika katika ofisi zetu uweze kujua mengi kuhusiana na recovery journey yako, au sio? Sio kwamba ulikuwa unategea Reach Out Mtaani, support don't punish, harm reduction saves life, Reach Out cares. Mtu wangu pamoja sana